Tunapo na kila itoyo leo tunazidi kukusogelea ili kuzidi kukuletea habari na matukio mbalimbali. Leo tupo shehia ya Mwakaje, skuli ya Mwenge. Hapa tunaendelea na ziara ya CP Hamadi Hamis Hamadi kwa ajili ya kuzungumza na wananchi ili kusikiliza kero pamoja na changamoto ambazo wanazipitia. Kwa hiyo mimi nikukaribisha kwa siku ya leo kujua ni kipi ambacho wananchi wamemwasilishia CP Hamadi Hamis Hamadi na yeye atajibu nini. Karibu.
Sisi kama polisi jamii, basi waambie viongozi wa vituoni pale kwamba watu sapoti, kwamba mapokezi yao mazuri. Inafika wakati kwamba tumetoka kwenye matatizo, tunapeleka watuhumiwa pale, lakini unapofika polisi jamii pale unaambiwa kwamba subiri. Kwa hivyo naomba kwamba sisi kama polisi jamii tupewe vipaumbele, kwa sababu tunapambana huku ili tufika pale isiwe nini changamoto, tunaweza kupata shida kubwa. La mwisho zaidi kwamba tunahitaji sare. Mheshimiwa, kwamba tunaenda kufanya kazi lakini hatuna sare, ina mtu wa kawaida hakutambue nani. Kwa hiyo niombe kwamba sare, lakini isitoshe kwamba vitambulisho, lakini la mwisho ambao umeyazungumza, firimbi. Unajua firimbi unapopiga hapa kuna baadhi ya milio, unajua kwamba firimbi hii ukipiga hivi unahitaji kitu fulani.
Huu ulinzi shirikishi vijijini kwa wanyama imekuwa kero mpaka sasa hivi tunajuta, na kama sura hii inaendelea visiwani hatufugi ng'ombe ng'o, kwa sababu kila kukicha ng'ombe wanaibiwa, kila kukicha ng'ombe wanaibiwa. Sasa mheshimiwa, hili swala au kipengele cha kusema kwamba utatoa askari mmoja, huyu askari mmoja ataliwezaje polu lote hili?
Sisi hapa Zanzibar, ardhi yetu tulionayo hii, utakapopita popote unamkuta mtu. Bangi kulimwa ni shughuli kubwa sana, labda ukailime kama tunavyofundishwa sasa hivi kulima mnyanya kwenye kipolo, utima vya kuku, utime ndani mwako, lakini kwa humu tunapenya moto. Mimi nimeishi bara kama miaka 20 hivi. Ulezi wa kule kuhusu raia na wa hapa ni vitu tofauti sana. Kama hizo firimbi unazosema, ule una vitu chungu nzima tu. Maana mikoa mingi nimewasikia na tabia zao, wengine bati, mwingine mwano, kila namna, kila namna, wanasungusungu na kila kitu. Sisi hatuko kwenye ulezi huo uliouzungumzia kwa kuusikia kwa ninavyofahamu kule.
Baada ya wananchi kuwasilisha kero na changamoto zao, CP Hamadi alizijibu na kuzitolea ufafanuzi.
Hii mkipeleka watuhumiwa sasa, hii watajibu hawa. Kwa nini? Maana itabidi niwaulize wao, kwa nini sasa hawa PJ wanaopeleka watuhumiwa vituoni hamwapi priority? Shida ni nini? Sio watuhumiwa wamekamatwa ndivyo sivyo, watalijibu wao, wako hapa. Lakini swala la sare, mzee, usinitupie mimi lawama bwana. Nimesema hapa kama filimbi, nimesema mnunue. Cha msingi mnatakiwa nyinyi wenyewe hapa kama wananchi, kama mnaona nyinyi ambao mnakoroma usiku, hao wanaopita usiku usiku huko, mwatafutie angalau hizo filimbi. Jamani, nyinyi si mnalala? Basi hamuone hata angalau, basi angalau hata kuwatafutia angalau japo viatu vya mitumba kibao huko, mwatafutie t-shirt ambazo zinafanana. Nyinyi angalau usiku mnalala, wao wanapita wanazunguka. Hili mzee sio la kwetu, la kwangu mimi ni kwamba mkishaanzisha vikundi shirikishi, mimi nitakachowapa ni mafunzo. Kuna utaratibu tumekuwa tukizungumza mara nyingi, zizi salama. Sasa sijui kama huo mpango ulishafika huko. Hao ng'ombe mnaowafunga huko porini huko lazima watachukuliwa tu, kwa sababu hakuna mchunga. Wewe unaenda kumfunga asubuhi, unakwenda kumpa maji si saa 6 mchana, uje uende ukamchukua tena saa 12 uende ukamlaze si na nini. Ukienda kule unamkuta hayupo. Sasa tunarudi tena kule kule kwenye ulinzi shirikishi, kwa sababu polisi hatuwezi tukawepo kila mahala. Na bibi yangu pale nimesema kwamba tunaleta askari mmoja huku ili akae na nyinyi, mkae mtatue matatizo, uyatambue haya matatizo kwamba tukifunga ng'ombe kule wanachukuliwa, tunafanyaje? Sisi tukaja na hilo swala la kwamba lazizi salama. Kwa dawa ya yote haya sisi tumewaletea polisi, muyatazame hayo, halafu yale ambayo yanashinda huyu polisi atakuja kutuambia, tutakaa tuyaangalie. Kama yanarudi, kama majibu yake yanapatikana tena huku huku mliko, tutarudi tena kuwaambia. Hamjaunda vikundi shirikishi, undeni. Na vikundi hivi sio lazima kwamba vinafanya kazi usiku peke yake tu, hata mchana wanaweza akapita.
Bangi naweza nikasema mnaruhusu nyinyi wenyewe mziingize. Kwa nini? Kwa mfano kule Kizimkazi kule kuna bandari bubu zaidi ya sijui 20 sijui ngapi sijui. Kila siku kuna boti zinaingia ambako sio bandari ambazo zina nini. Na wakiingia wanapokelewa na Wazanzibari wenyewe. Wewe mtu anatoka Sumbawanga huko, anaijuaje Kidongo Chekundu? Anaijuaje sijui Paje? Anaijuaje sijui hapa tunaita nini hapa kwetu hapa nini hapa? Bumbwisudi. Mfenesini anaijuaje mtu ambaye anatoka Sumbawanga huko? Na bahati nzuri kwamba zinahifadhiwa humu majumbani kwetu. Jukumu lako ni kutuambia jamani, unajua nyumba fulani unatutonya, nyumba fulani jamani kuna mchezo unaendelea. Sasa polisi akimkamata, halafu yani ushahidi upo kabisa, kwa sababu anapokamatwa lazima awepo sheha, awepo shahidi, kuna makaratasi yajazwe. Akikamatwa halafu kesi ile ikaharibikia mikononi kwa polisi, hapo kwa kweli unaweza kunilaumu na kunizomea hata popote nitakapopita.
Mwananchi. Kero kubwa zinazoonekana katika maeneo mbalimbali kuhusu uhalifu na vitendo viovu katika mazingira yanayotuzunguka ni ukosefu wa malezi bora kwa vijana wetu na kutofuatilia mienendo ya maisha yao ya kila siku. Tukiwa kama wazazi, walezi, tuungane kwa pamoja kuzidi kuwapa elimu ya mazingira ya maisha bora watoto wetu bila kuchoka wala kuangalia umri wao, ili kusaidia kupunguza na kutokomeza vitendo vyote viovu na vya kiuhalifu katika jamii yetu. Mimi ni Nuru Mangi wa Alfatah TV Online.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu AlfatahTV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.